Bana, nimempata Musa Nampaka Chibwabwa, niko Iringa. Unaona mashine hiyo? Inatoka stendi hapo. Songea Dodoma. Yaani ngome imeingia Dodoma inatoka Songea. Ndio maana yake. Hapa niko ndani ya Iringa. Kama kawaida yangu nimempata Musa Nampaka Chibwabwa, muni mmoja hivi. Msela sasa, hey, mambo vipi? Swali, haina noma. Haina noma, karibu bwana. Mzee wa kijiwe, gari zikipita zinanisalimia. Niko ndani ya Iringa hapa, nimepata Musa Nampaka Chibwabwa na Shabani Ada. Hawa watu wawili wana stori moja nzuri sana. Musa Nampaka alipewa 6 week jeshini, lipo zoezi moja wiki 6 bila kulala. Musa Nampaka alikaa wiki 2 bila kulala, akaona siwezi, kaingia mitini. Ila Shabani Ada na yeye ana stori zake, matukio ambayo aliyaona Gaboni. Alikutana na midfield mmoja, Saran, mtoto mmoja hivi wa Mali mwembamba hivi, chembamba kina afro. Anasema nilikuwa kila nikiangalia kwa kamisa kule kibao naona sio mimi. Kila nikiangalia nilipoona mimi natoka namba yangu nikasema alhamdulillah. Sikiliza stori za watu wawili. Au sio bwana, niko ndani ya Iringa hapa. Unaona kama hapa kama unavyoona Iringa, mkoa ambao yani raha, baridi, starehe. Mzee wa kijiwe anatembea mkoa mzima kuwapata wanangu tu watu wa mpira, kupata stori zote za mpira. Twende ukamsikilize, twende ukamsikilize Chibwabwa, twende ukamsikilize Ada, stori zao zote wanazozungumza, stori tamu, stori nzuri, habari zote Iringa.
Milanzi.
Niko na Musa Nampaka Chibwabwa, kiungo ambaye ndo nisiongee. Kuna baadhi ya vitu vinakatazwa hapa na yeye mwenyewe, lakini na hamu ya kumuuliza lakini nashindwa. Musa Nampaka Chibwabwa, kiungo mmoja hatari sana, hajawahi kukamatwa kwenye kiungo, hajawahi. Kwa mimi mechi zake ambazo nimeziona hajawahi kushikwa na mtu.
Pononga, Miraji Othman, Miraji Othman, Jazan Tobi, Tarigo! Bao la tano, bao la tano, Musa Nampaka Chibwabwa.
Ni wazi kwamba bado wanazidi kudhihirisha kwamba zuia mauaji ya tembo Ruaha. Tazama, alikuwa katika engo ambayo goalkeeper ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuona mpira ule, ukafika moja kwa moja guni kwake, goalkeeper akizuiwa na captain kuweza kuona mpira ule, ananyosha tena goli lake, goli la tano.
Alafu hapa kulia kwangu na Gabon. Yani hapa story hapa za Gaboni hapa. Hapa story za Gaboni. Chibwabwa tulia kwanza. Jamani, nimefungua list ya Chibwabwa. Kuna baadhi ya vitu nisimuulize. Ila bana mimi leo atanipiga. Leo atanipiga, nitamuuliza. Vitu gani ambavyo umeviona kwenye mji wa Gaboni ambavyo Tanzania hujawahi kuviona?
Vikubwa nisio mwongo, viwili vikubwa ambavyo tulivyo. Kwanza mapokezi ambayo tulipokewa. Tumefika tumekutana na mabasi hapo kama sita makubwa. Nikizungumzia mabasi makubwa namaanisha hata lile la Azam linawezekana likawa dogo au la Simba linawezekana likawa dogo, ni kubwa. Alafu magari ya kisasa na yani msafara kama wa rais, yani yale mabasi yalikuwa airport yanasubiri timu zifike. Watu wamevaa suti yani wanatusubiri sisi tufike. Tunachukuliwa, yani kitu ambacho sijawahi kukiona toka nizaliwe, ndo mara ya kwanza tunafika Gaboni ndo nakutana na hicho kitu. Mabasi yana mabendera mpaka bendera zetu pale zimebandikwa Tanzania nini. Yaani unapokewa kama mfalme. Basi ambalo amepanda Aubameyang na wewe unalipanda. Cha pili tunafika hotelini tunakutana na hoteli moja ya ajabu, yani hoteli ambayo hujawahi kuiona. Ya kwanza
Kitu gani cha ajabu kwenye hoteli umekiona?
Sijui nisemaje. Kwanza yani hoteli kama yani apartment ile nyumba, sio hoteli chumba, hoteli nyumba, yani ndani humo kuna majiko, kuna manini, sijui kuna hapa sebuleni kuna TV, chumbani kuna TV, sijui yani bonge moja la hoteli, maswimming sijui manini, kwani sijawahi kukutana nacho kitu kama hicho. Kwa hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza na surprise, unaona hii.
Na kwenye safari yenu najua nyinyi mmesafiri sana nyinyi. Wapi ulishawahi kufika ukakuta airport ya ajabu na vitu vya ajabu kwenye ile airport?
Korea. Nimesafiri kwenda Korea, maana tulitoka hapa tumefika Dubai, Dubai nako pale nikakutana na kitu kingine tofauti, umepanda Fly Emirates ile ya gorofa. Sijawahi kupanda, unakutana na Fly Emirates ya gorofa, tunapishana hapa na Mkapa. Mbaki tumepishana na Mkapa naye anaenda kupanda Fly Emirates ya gorofa.
Mmepishana kabisa hivi yani.
Mheshimiwa anaenda juu, sisi tunaenda chini.
Du.
Sisi tukaenda.
Hata hai hamjampa au hata hajawasalimia.
Akasalimia bwana, akasalimia, tumesalimiana naye maana tulikuwa kikundi, sisi tumevaa t-shirt zetu zile za Tanzania inajulikana, tumesalimia. Tushakutana naye, tumekutana na Mheshimiwa Rais Kikwete, tulikutana naye wakati tunaenda Dubai tena. Ya, tulikuwa tunaenda Dubai, tumetoka Ethiopia tunaenda Dubai, tulikutana na Kikwete akaja akatusalimia ndani ya ndege yote. Hivyo. Kwa hiyo nilipopanda Fly Emirates na ndugu zangu tukafika Korea, ndo airport ambayo siwezi kusahau. Tumefika Korea, tumeshuka, tumechukua tena treni ya umeme, tunaenda tena kupanda ndege ndani ya airport ya umeme.
Ndani ya airport. Yaani airport kuna treni, sio basi, maana basi wanachelewa kufika.
Treni ya umeme.
Kwenda kuchukua ndege nyingine sehemu nyingine.
Ya, kwenda kuchange, unachukua private nyingine, naenda kuchukua flight.
Bana, hizo ndo story huku kwa Shabani nitarudi. Nitarudi maana huku utamu wa Gaboni tu, huku utamu. Yaani hapa Gaboni tu hapa. Maana hao waliambiwa kwamba NTFF watawahendo ili wasipotee. Maana hilo swali nitamuuliza. Sasa nakuja huku nipochimbiwa mikwala huku. Bana. Swali la bangi nakwambia sikuulizi.
Rudi bwana.
Wewe bangi najua uvuti.
Rudi. Rudi bwana, napenda kunishikilia bango. Mimi naona niamini ninavyokuambia.
Na mimi najua bangi uvuti. Mimi sasa mwanangu najua bangi uvuti, uvuti bangi, unywi pombe. Wewe ni mtu mmoja ambaye upo cool sana. Chibwabwa. Chibwabwa ni mtu ambaye uwezo wako wa mpira ni mkubwa sana.
Niambie.
Lakini unaonekana ni mtu ambaye hujatulia. Yaani kama vile hujui unahitaji nini. Kwa sababu uwezo wako wa Chibwabwa ukikutana na hao ambao wana uwezo wanaojifanya wana uwezo mkubwa kwenye magazeti wanaandikwa wao, ukikutana na wewe panachimbika pale kati. Sawa eh? Wewe unahisi kwa nini yani kwamba kama yani wewe yani maana timu gani kichwa hujacheza? Maana Mtibwa umecheza. Tuanze kuhesabu sasa JKT, tuanze JKT. JKT umecheza, si ndio maana yake?
Nimepita sijacheza.
Ha?
Nimepita sijacheza.
Umepita vipi?
Sijacheza, nimepita, sijacheza ligi bali nimepita tu.
Ah, ndio ile utoroka kambini. Eh? Basi nipata hiyo story.
Kambini jeshini.
Subiri basi kwanza. Mimi hapa nachotaka na hiyo story tu ya kutoroka jeshini. Maana nasikia Musa Nampaka alipewa ofa ya kwenda depo ili awe mwanajeshi. Akaenda depo huyu bwana. Alikaa siku 5.
Sio siku 5 Dodi.
Hata ulika?
Sio siku 5. Mimi kilichonikimbiza kule ni 6 week.
Imekukimbiza nini?
6 week unajua?
6 weeks mimi sijui.
Wiki 6 bila kulala hiyo. Hiyo inaitwa 6 week.
Hiyo siku wiki 6 bila kulala ndo mlikuwa mnaambiwa na yule kamanda, yani kwenye ndo mmefika ndo mnaanza kusimuliwa.
Yeah. Yani hamna pale, pale mkifika kwanza si unajua mambo nani mwanzo mwanzo ile. Unaanza kujiandaa ndani. Au ukifika kule unajua lazima unywe kipara, fa yote mfana sio mfana na askari mara paki.
Yote umefanya.
Yote nishapitia yote ya.
Kipara mwenyewe nini fresh.
Hadi ndevu zote yani kwa sina, yani kama babu unavyomuona huku sina ndevu, sina ndevu kote sina.
Haya. Ilivyokuja sasa 6 wiki. Inaitwa 6 wiki bila ya kulala.
Wiki 6 bila kulala. Hiyo ndo nakwambia, hiyo si ndo anakutoa uraia.
Haiwezekani, hamna binadamu huyo duniani. Binadamu huyo hamna duniani. Mimi sitaki.
Ndo jeshini sasa unaambiwa 6 wiki ipo hiyo.
Bila
Wiki 6.
wewe ulivyosikia vile
Mimi nimekaa kama wiki 2 na nusu sijui wiki mimi sijamaliza 6 wiki.
bila kulala. Sasa wiki 2 sasa zimebakia make 6 kutoa 2 inabakia 4. 4 zimekushinda.
Odi 6 wiki sio masiara unavyosikia 6 wiki mpaka ile siku moja tu usiku umeenda kukesha, urudi wewe siku ya pili unavolala. Afu wiki 6 usilale Dodi.
Sasa wewe wiki 2 umefanikiwa. Wiki 2 unawezaje?
Wiki 2 nilikuwa naona nakufa muda wote. Dodi. Naona kabisa nina kufia mbele hapa. Wanajeshi
Kwa hiyo ulipomaliza wiki 2 una usingizi kishenzi.
wiki 2 na nusu.
Kwani ukilala hivyo wanakuamsha?
Anaweza yani hata mchana unaweza kufika sehemu mmesimama tu mnaongea na mtu kalala mwenyewe hivyo hivyo.
Ah, subiri kwanza. Hilo zoezi la 6 weeks bila kulala kwa mfano. Yaani wewe umekaa kama kwenye kiti kama propokapo, ukaamua kusinzia. Kamanda anakuja kukuamsha wewe inakuwaje?
Unapigwa na banzi la kichwa.
Unapigwa banzi?
Unapigwa banzi afu na kipara kichwani, banzi moja baya.
Unajua mnakaa na mwingine mnakuwa mnapanga mstari makombania wale wenyewe wanaita makombania. Hiyo amlali ujue usiku mnakaa mnaimba tu uwanjani, baridi nini napiga mnaimba. Sasa unajua usiku makamanda wanakuwa wanapita wanamulika tochi. Mwingine anaimba je kashazoea kuimba huko kalala, anapiga makofi. Kamanda anakumulika hivi, anakuwa umesinzia, anakupiga banzi. Yaani akipita kwako akija kwangu huku. Si unajua vita kwangu akija akirudi tena kwangu, unanishasinzia tena. Yaani kwamba yani ukai yani 6 weeks sio masiala.
Kwa hiyo wewe ulitorokaje? Maana yake kutoroka jeshini. Kwanza kutoroka kwenyewe sio rahisi.
Ase.
Kuna mbinu unatakiwa uzifanye nyingi ili utoroke. Kambi ni kubwa, ina walinzi wengi nini. Wewe ulitoroka vipi?
Pale Msange Tabora pale. Yaani pale na huo msitu wenyewe una msitu mkubwa sana. Wenyewe kwanza wale wanajeshi wanakuambia toroka, wanakuruhusu ondoka, kimbia ondoka.
Wanajua uwezi.
Msitu wenyewe una nyoka wakubwa wale wanaitwa koboko kama unajua wale. Unajua kule huwezi kupita. Koboko nyoka wakubwa wale.
Wewe ulipita papo?
Mimi nimepita nakwambia nimetembea.
Ulipita papo?
Sio masiala jeshi mpaka unapita huo msitu. Sio mchezo Dodi.
Ulipita usiku?
Mida kama saa 10 na saa 10 si saa 11 jioni mida ile ya kwenda kufuafua visimani. Mimi nimepitiliza moja kwa moja nimeondoka zangu.
Kama vile unaenda kufua vile.
Nimeacha ndoo, yani ndoo nilipofika kule nikavua kipensi kile cha jeshi, nikavua kifulana, soksi vilaba hivi vya jeshi vilivyopewa nimetia kwenye ndoo.
Ukaacha pale ndoo yako pale.
Nikamkabidhi rafiki yangu mmoja aitwa Paulo, kama unamjua alikuwa fullback wa Ruvu, Paulo Chungula.
Paulo Chungula.
Nikamkabidhi bwana, hii ndoo kaiweke kwenye kitanda changu. Mimi nikatokomea.
Ila ulimwaga mshikaji.
Nimemwaga, lakini Chibo usiondoke Chibo. Nikamwambia baba mimi siwezi. Niacha nikafie mbele namna hii.
Na lile pori kukutana na kitu cha ajabu.
Bwana, yani unasikia kocha Mungu tu mwenyewe. Poli lile. Nakwambia Mungu msitu mkubwa.
Linaitwa pori gani ili mtazamaji alisikie?
Lile poli si linaitwaje? Maana pale Msange Tabora ndani huko. Ndani msituni, nyoka wale koboko wakubwa.
Lina nyoka kishenzi.
Unajua koboko wale?
Na wajua
Ushasikiaga Tabora watu wakindaga mashambani sio wanabebaga sio viungu sio nini anapiga kichwani Ndio.
Kwa ajili kiboko anagonga kichwani hapo. Wewe hujajali wala nini kwa ajili usingizi ukishenzi.
Mimi nimemuomba Mungu tu nimetokomea.
Unapomaliza hilo pori sasa, unakutana na kijiji au mji.
Bwana nilifika sehemu mbali kwa sababu nilivyoondoka kule nilikuwa na kama shilingi 15,000 sijui. Nimefika sehemu nikakuta barabara yani usiku kama mida saa 2 sijui nimekuta barabara. Sasa unajua kule afu kuna msitu hivi, unajua barabara. Sasa nimetoka pikipiki limpeleka mtu, namuuliza jamaa vipi unatokea sasa nitoka kumpeleka mtu. Kwanza hajasimama karibu kasimamia kule nimemsimamisha. Unasemaje? Kwa sababu nilikuwa nimejifunika pama. Sema kwa kila nimsogelea anazidi kwenda mbele. Sema kwa huko, nikamwambia bwana ngoja mwanangu naenda town. Town una hela una 10,000? Nikamwambia mimi sina 10,000 bwana, 5,000 5,000 mimi siendi, kama una 10,000 twende. Kipande kirefu, unajua kipande kirefu?
Ndio.
Parefu kishenzi. Mimi mwenyewe nimempa shilingi 5,000 nikubalia mwenyewe 10,000 hapa kwa haki yake. Mbali.
Haujalala kwenye pikipiki nyuma?
Sijalala we, hapo nishatokomea sijalala. Naona naenda kuona mje, naenda kukutana na binadamu wenzangu. Ala kule sema. Dodi jeshi lisikie tu. Sio
Eti nishakutana na mji na kutana na binadamu wenzangu, wale sio binadamu wale.
naenda kukutana na binadamu. We wale sio binadamu.
Wale watu wa ajabu. Yaani mwanajeshi kwa hiyo mimi
Yaani mimi nilivyorudi muona hizi tattoo nikajichora tattoo moja. Unajua hivi huwezi kwenda jeshini. Hivi huwezi kwenda jeshini hivi.
Subiri. Kwa hiyo unaniambia mimi Chibwabwa ninapomwona mwanajeshi ni mheshimu.
Kabisa. Bwana gwanda ile kuvaa sio masiala. Bwana Dodi.
Chibwabwa usera wako wote lakini umeshindwa kukomaa.
Wewe muone tu mtu kavaa gwanda lile bwana hatari Dodi.
Mheshimu. Na hilo zoezi la 6 week bila kulala na wanawake hivyo hivyo, wanawake.
Wote wanawake kwa wanaume.
Kwa hiyo hata mwanajeshi mwanamke nikimwona mimi ni mheshimu.
Nakwambia ukiona mtu kavaa gwanda ile mheshimu Dodi.
Bwana, hiyo ni story ya Chibwabwa baada ya kwenda jeshini, hiyo zoezi la 6 week amekaa wiki mbili bila kulala, kana sana mabanzi ya kichwa sana, akisinzia na kula banzi. Akaona hapana, wakati anaenda kufua akaacha viraba vyao vya jeshi, kipenzi chao cha jeshi, ameingia msitu ambao wanajeshi wenyewe wanakuruhusu utoroke, sababu wanajua huwezi kupita. Yeye alipita. Historia ambayo kwa kweli sio siri, inachekesha. Ni mtu mmoja ambaye anajua sana mpira sana. Mtibwa pale kushinda nini?
Hamna Mtibwa hapajanishinda, nilimaliza tu mkataba.
We mkorofi, tatizo la Chibwabwa sio.
Hamna.
We Chibwabwa, we mkorofi.
Umeanza Dodi.
Basi, basi, basi. Basi.
Dodi umeanza.
Basi bwana, kuja kwa Shabani bwana, basi bwana. Nitakuja kwako baadaye. Shabani. Katika mashindano yenu ya Gabon yale mlikuwa mnacheza.
Nenda Gaboni bwana, nenda Gaboni.
Katika mechi gani ambayo mlicheza kukawa kuna fundi upande wa pili Anasumbua. Timu jana ilikuwa mechi gani?
Yaani tulicheza na Mali mechi ya kwanza, tunafika Gabon tunacheza na Mali. Wakati tunaenda kucheza nao wao, tuna ratiba imekuja kabisa, tunajua kwamba tunacheza na Mali. Tunapata taarifa zao kwamba walikuwa miezi mitatu hapo Ufaransa wameweka kempi.
Miezi mitatu wa Ufaransa kempu nyi Karume,
Kuna hapa
Ndio kempu Karume.
ilikuwa makutano tu kama hivyo, tulikuwa tunakaa sehemu nzuri tu.
Wapi?
Urban Rose unapopata ile posta.
Iko wapi? Iko Uingereza, iko Marekani, iko Paris, iko sehemu gani?
Ipo posta. Mbona Tanzania hapa hapa pazuri?
Posta Tanzania?
Sasa posta wapi?
Wale walikuwa wapi wale? Mali walikuwa wapi?
Ufaransa.
Maneno maneno watu wanasema huko mtaani kwamba sijui mlizulumiwa, sijui hela mjapata zile, sijui hivi na hivi. Maana bana timu yenu tumechanga hela. Mimi nimechanga ujue. Mimi nimetoa, mimi nakumbuka nimetoa shilingi 10,000. Kuna mtu anaitwa Timzo Karugira. Ofisini kwetu ndo alikuwa anachangisha yeye. Mnoko Timzo hatari. Alikuwa ananikimbiza, kanikamata sehemu. Aliponikamata akaniambia Dodi hujachanga hela. Bosi kasema, maana sisi kuchanga ilikuwa ni amri. Bosi kasema wanatakiwa uchange. Kwa hiyo nikatoa shilingi 10 yangu ile inaniuma kishenzi. Kwa sababu sijajua sungura wengi. Hela yangu kama vile haitafika. Yaani Shabani langu ipati, sungura wataichukua. Vipi hela mlikuwa mnapata?
Swala hela hamna, nimeweka kofia sawa tu.
Mbona umejikuna kabla ya kujibu? Palikuwa panawasha.
Wakati kwa hizo ambazo mmechanga siku nini, sisi tulikuwa tunapata hela kwa upande wetu. Kwa hiyo hela nyingine sijui mmedhulumiwa huko tena mimi. Sifahamu.
Mlikuwa mnapata.
Hela sisi
Na walisema kwamba wanajaribu kuwa monitor kile kikosi cha Gabon, wanawa monitor. Hata mashindano yakiisha wataendelea kuwa monitor vipi? Bado wanakuwa wanawaangalieni au?
bado wanatuangalia kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine wanaingia kwenye timu ya taifa, wengine wanaongezewa kwenye under 23 ile wanaongezewa, na wengine bado wanaitwa itwa hivyo hivyo, na tunaangalia inawezekana mbele hapo ikaitwa tena under 20, kwa sababu wengi wetu sisi pale tulikuwa bado hatujatimiza miaka 20. Mpaka dakika hii kuna wengine hawajatimiza miaka 20. Maana kwa inawezekana under 20 ikaitwa tena wakaitwa. Kwa hiyo hauwezi kusema kwamba hawatuzingatii, hapana. Wanatuzingatia kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wameongezewa kwenye under 23 wale wale ambao tulikuwa nao.
Bana, sungura mnapawa. Yaani sungura mnapawa kwenye uongozi wa mpira kwa sababu tulikuwa tunayazungumza hapa kabla kipindi kijaenda hewani, mengine anayeongea Bwana Shabani hapa mengine, lakini mbali maisha yaende. Hapa bana niko na mtaalamu wa chapati. Mnamta mzee wa nini?
Mzee wa chapati, babu wa chapati.
Bingwa wa chapati. Na mwenyewe Lipuli au Simba au Yanga?
Ah, Lipuli.
Mbona kama vile umesema Lipuli umetetemeka.
Lipuli.
Katika Simba na Yanga wanafanya timu gani?
Kwa Yanga. Ah, sasa nauliza.
Ah, muuliza eh.
Na
Yanga sasa hivi si kuna mfumo ule vipi? Unatuma kidogo?
bado
Sasa kuna namba zao kabisa za simu kiasi wanasema bado unaweza kuchangia.
tutachangia tu.
Kwa hiyo Yanga na Lipuli wakicheza wanakuwa timu gani?
Inakuwa Lipuli.
Ngoja nimvue kofia Chibwabwa umuone, maana ana staili nyingi. Alafu hii staili yako naipenda kweli kweli, hizi rasta mbona zikui? Kwa nini hizi hazikui?
Nanyoa zikikuwa nanyoa napunguza.
Zinaishia hapa. Kuna kipindi wakati uko Mtibwa zilianguka kidogo hivi.
Nikakata.
Kwa nini umekata? Yaani wewe unapendelea hivi peke yake?
Ah, mimi sipendi mwenyewe dondoke dondoke. Huu nani ndo mnyoa wangu. Siwezi kubadilisha. Pala siwezi kunyoa, kiduku siwezi zaidi ya mnyoa huu.
Vipi siku hizi sijakuona muda mrefu kwenye mandondo, maana ndondo kama upo Chibu. Yaani kwenye ndondo kuna baadhi ya watu wakikosa pale Dar es Salaam, hiyo sio ndondo. Siku hizi bado upo kwenye ndondo sana au?
Sasa nipo kwenye kazi za watu, nitakuwa kwenye ndondo vipi?
Sheria ya Lipuli ndondo ruhusiwi.
Haruhusiwi.
Chibwabwa kuna laki fainali ya ng'ombe.
Haruhusi.
Chibwabwa uzibu uso kweli?
Siwezi. Siwezi.
Tena game haiendi live.
Siwezi kabisa Dodi.
Kweli uko wapi Bagamoyo ndani ndani huko?
Wanakata mshahara huko.
Ha?
Huko wanakata mshahara.
Wanakata mshahara.
Wanakata mshahara.
Wewe unakumbuka mechi gani na nchi gani kulikuwa kuna fundi upande wa pili?
Mechi ya kwanza na Gabon, na mechi ya kwanza na Mali.
Free role player, yani muda wowote sehemu yoyote anachukua mpira, ni hatari kwa pasi za mashimo. Mtu unaomba mpaka utoke, yani ilifika kipindi naomba nitoke.
Wewe uliomba utoke?
Sijaomba sababu, ila tu hali yangu na ukiniangalia, tukiangaliana kocha unajua kabisa huyu anataka kutoka. Sikwambii ila sura yangu tu unajua huyu anataka kutoka, yani nakuonyesha. Kwa sababu huwezi kumwambia kocha nataka nitoke. Unataka kusikia kuna kocha alifanywa hivi na mchezaji bwana, yeye akamrudishia nyuma, akamwambia wewe endelea. Kwa hiyo mwambie kocha, sema mwenyewe tu ajiongeze, wewe uone hali halisi.
Kwa hiyo mtoto alikusumbua sana.
Ah, kinoma.
Yaani kwanza umkuti, ukifika hayupo, kashautoa.
Kinoma. Kinoma, hizi habari nitamwambia Nasho bwana, niliojua na Dodi nikamtaja yule mtaalamu. Maanake sio peke yangu nilioteseka. Nilikuwa na mwenzangu na Nasho na Aling'anzi. Kwa hiyo tulipata habari. Nilipokuja kuona kibango kimeita 13, sasa alhamdulillah, ngoja nikapumzike.
Yaani ile sababu zinafanyika ulivyoshughulia pembeni kuna namba yangu kasema alhamdulillah.
Sababu ya kwanza ilifanyika ilikuwa sio yangu. Kwa sababu kwa nini sio mimi? Aje mtu kunisaidia.
Ya kwanza ilikuwa sio wewe.
Maana
Ulivyoangalia kwa sio wewe kidogo ukasema vipi?
ile mechi walituonea kwa sababu walicheza sana mpira. Sema ndo kama nilivyokuambia, tulikuwa tunacheza huku tunafikiria kesho yetu. Yaani ile sawa ananizidi kwenye mpira, lakini siwezi kuruhusu aje kucheza kwenye goli letu au akaruhusu nyavu zetu. Hapana. Tulikuwa watu wa kujitolea sana. Ndio maana hawakutufunga mechi ya kwanza tu tumesuluhu nao, tulipongezwa balaa.
Abdulsalam Jidu, jezi namba 10. Nafikiri yuko Ufaransa yule mtoto yule.
Kitu kama hicho.
Na timu yao nasikia karibuni wote wanacheza mpira wa Ufaransa.
Wengi sana wanacheza, mwingine unasikia huyu yupo Spain, yupo Ufaransa.
Mliambiwa kabla mechi haijaanza.
Kabla wengi yani tulikuwa tunapata hata stories zao, maana tulikuwa tunajua kabisa tunacheza na Mali, unaanza kutafuta vikosi vyao, unaingia hata YouTube unaangalia game zao zile. Hivyo navyo vilikuwa vinatusaidia. Yaani unaangalia game zao mnaanza kuambiana kabisa, jamani mtu fulani wa kumtolea macho hivi na hivi na hivi, au Kimu anakuja sometime anawaita kabla ya mechi zao zile, mnakaa kikao mnaongea naye, jamani kuna wachezaji hao na hao na hao na clips zao wanawaonyesha. Kwa hiyo mnakuwa mshajua sio wageni. Kwa mimi naingia kabisa najua bwana Lido, mimi najua unacheza staili gani, upo vipi, silaha yangu ni kufanya mimi ikifika na wewe tunagongana, nikishindwa kucheza basi mimi tunagongana mpaka mpira unaisha. Yaani ilikuwa hivyo.
Lakini Mali waliwakomesheni.
Kinoma, ni sio kidogo.
Waliwakomesheni sana.
Kinoma, yani unatoka pale jezi unakamua hivi unaona kabisa kama imemwagiwa maji. Yaani hapana. Nilirudi nililala, yani hata chakula chenyewe sikwenda kula. Nililala, nimeamka na kula maepo tu hotelini. Yaani nilihisi sehemu hii ya kiuno na tumbo yani vimetengana. Unajua unatoka nje yani umekaa pale hivi umekaa hivi hata maji hutaki kuongea na mtu. Wao wenyewe waliokuwa benchi wanaona shughuli ya ndani. Waliokuwa benchi hataki kuingia.
Mwenye benchi anataka kuingia na wandani wanaomba kibao kiwe chako.
Na wewe uliokuwa ndani unaomba usaidiwe. Unaomba usaidiwe.
Mara nyingi nyani anakaa sehemu ambapo kuna maji. Sehemu hiyo umeona nyani kuna maji karibu. Na sehemu ambapo Chibwabwa umekaa muda mrefu naona mzigo upo unapatikana.
Hamna. Hamna, unafikiri?
Sasa Chibwabwa utakaa huku miaka miwili wewe. Mwaka wako wapi? Chibwabwa Musa Nampaka 2 years.
Sasa nitafanyaje? Ile ndo kazi yangu mimi, nitafanyaje?
Timu moja.
Nitafanyaje ndo kazi yangu?
Hujawahi wewe mwaka mmoja miezi 6 muondoka.
Na mambo yake
Nimekuuliza uliondokaje Mtibwa?
Mtibwa mimi nilimaliza tu mkataba nikaondoka, nikaenda zangu Afrika Lyon.
Ukakataa tu kuongeza.
Nikaondoka sema nikacheze mjini.
Sasa unakataje kuongeza timu Mtibwa? Mbona timu inaonekana ni nzuri?
Sijaondoka kwa ubaya timu yangu, lakini wewe niliomba nimemaliza mimi ngoja nikaangalia changamoto sehemu nyingine nikaondoka.
Ukatafuta sehemu nyingine. Kwa maana yani milango iko wazi, siku yote unataka kurudi Chibwabwa karibu.
Haina shida nyumbani.
Mara nyingi watu wa mpira na matatizo yao yote na makorokoro yao yote hawajai kugombana na sungura. Na sungura wote wanawaambiaga bana, ukichemsha tupigie simu rudi nyumbani. Waga wagombani, watu wa mpira hawagombani. Wana majanga yao, ukifunua kichwani unafunika haraka haraka. Na wewe yani mchezaji mpira useme ufungue ubongo wake, unafunika haraka. Au ukimwambia hebu sema matatizo yako. Hapa namba gani? Matatizo. Au sio?
kabisa.
Ila nyinyi hela mlikuwa mmepewa.
Hilo ninapata.
Mbona ni swali nalipenda sana kuliuliza.
Nashangaa ni sijui kwa nini. Kuna kitu itakuwa unakitafuta.
Bwana, hii soka kijiweni. Wakati upo Gaboni hauna connection yote nyingine umeipata na hayo matimu mengine ya watu wa nje? Hauna connection yote unaoipata labda?
Kuna ilikuwa maana yake sasa nikiongelea nitakuwa najikumbusha machungu tu.
Utaharibu. Sungura taingilia kati eh?
Nitakuwa najikumbusha machungu tu.
Connection lakini ulikuwa nayo.
Ya, ilibidi tulikuwa tupo mimi na mshikaji mmoja na anaitwa Mohamed Abdalla. Anacheza Singida, sasa hivi anacheza Singida fullback namba 3, tulikuwa na national team. Tulikuwa yani wakati tupo Gaboni kuna agent alikuwa amekuja mzungu, so mbongo, ilibidi sisi tusafiri kwenda South Africa kuna timu ilibidi tuende, mimi na yule mshikaji Mamelodi ilibidi tuende. Ila sasa kilichokuwa kimemata, South walikuwa wameweka ile sheria kuchukua wachezaji wa kutoka wa kigeni chini ya umri wa miaka 17 walikuwa hawaruhusiwi kusajili mpaka afike miaka 18. Kwa hiyo ikawa ugumu kwetu, tukaambiwa na yule agent kwamba tusubiri umri utaposogea tutaenda, au kama ile sheria itakuja itavunjwa basi tutaenda. Ndio hivyo imetokea tokea hapa, sijui nini kimetokea. Mungu na Mungu na wanadamu, Mungu na mipango yake, sijui nini kimetokea, ila inshallah tutaenda tu.
Bana, hii ni Soka Kijiweni. Niko hapa na Shabani na Musa almaarufu, wengi sana wanapenda kuitaka Chibwabwa. Mtu mmoja yuko cool sana hivi, lakini watu wengi wanahisi ana matukio mengi, kumbe mshikaji poa tu, ila stori yake tamu aliyosimulia kupita katika pori ambalo kuna koboko mwenyewe anakwambia, na hajaguswa na nyoka, sababu Mungu alimtoa kwenye sehemu ambapo yeye anasema kulikuwa waishi binadamu. Alivyoona binadamu anasema akashukuru kweli Mungu. Kwa hiyo kule alipotoka kule kulikuwa hakuna binadamu. Bana, hii ni Soka Kijiweni. Bangi vipi?
Siwezi kuvuta bangi.
Utumike kile chochote?
Kilevi changu maji na juisi.
Na Lipuli hakuna mtu anavuta bangi, hamna.
Sijawahi kumuona, sijui labda anajificha mtu anavuta, sijawahi hakuna, sijawahi kumuona.
Hakuna. Na hata kwenye ukienda kwenye kambi ya Lipuli kukuta kuna mtu kapanda mbangi hapo huwezi kumuona.
Dodi, kwani unatafuta nini?
Bana, hii ni Soka Kijiweni. Bana, tutaonana. Nilikuwa na wanangu hapa kama kawaida. Jamaa la basi midfield laini, midfield bamia, midfield mvivu. Ukijua mpira uwe mvivu. Ndio mimi hapa. Uwe na kitambi kidogo kunywa kama ubinuka hivi. Unakuwa unapiga piga vilao tu pale.
Kwa kama mbwiga tu.
Kama ndugu yangu hapo sana mpaka Chibwabwa.
We kama mbwiga tu.
Kama tutaendelea kupiga story. Wanangu hawa, ila hawa nawatania peke yangu. Wewe ukiwaona usiwatanie. Wakorofi kweli kweli. Wakorofi. Wanaweza wakakupasua. Mimi ndo nina mkataba nao. Sababu mimi hawa wanangu. Lakini hela mlikuwa mnapewa.
Mara ya tatu ya hii.